Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Yes, pole na msiba.
Asante sana.
Labda msiba ulikukuta katika mazingira gani? Taarifa za msiba.
Ngoja nikumbuke, msiba ulinikuta yani kiukweli. Msiba ulinikuta niko nyumbani asubuhi, nimeamka.
Mm. Mm.
Nilipoamka nimeingia kwenye mitandao hivi
Mm.
nikakuta post ya Clouds.
Mm.
Nilipokuta post ya Clouds, nilivyoona tu nikampigia simu Tira wa Clouds, nikampigia simu akaniambia ni kweli.
Mm. Mm.
Kweli niliumia kwa sababu ndo kwanza yani hata yani kidonda hakijapona
Mm.
cha mzee Ruge. Kwa hiyo yani kwenye masikitiko makubwa sana kwa kweli.
Yes, tumejua kwamba mtangazaji Ephraimu Kibonde alikuwa kwenye tasnia ya utangazaji muda mrefu na moja kati ya watu ambao walikuwa na support sana music industry. We kwa namna moja ama nyingine ulishawahi kukutana naye wapi, ama ni Clouds tu ulipokuwa unaenda kurelease nyimbo zako au kuna sehemu nyingine ambayo ushawahi kukutana naye?
Kibonde ni yuko karibu sana na Gardner, eh?
Mm.
Ni rafiki yake Gardner sana, na ukiachana kwamba nakutana naye Clouds, ni mtu ambaye alikuwa anacheza nyimbo zangu, ananisifia kwenye interview zangu, yani sio interview tu, labda amecheza nyimbo yangu atanisifia tu mwenyewe, personality, uimbaji wangu, mziki wangu.
Mm.
Alikuwa anapenda sana kusupport kazi zangu, na pia alikuwa nikikutana naye anapenda kunitania. Sometimes labda naweza nikawa na mara ya mwisho kuna project fulani nilikuwa nataka watu wanataka kufanya kazi na mimi.
Mm.
Ephraim alinicheki akaniambia kwamba kuna 1 2 3 4 5 6, kwa hata kabla ya msiba wa Boss Ruge haujatokea, alinicheki akaniambia kwamba kuna kazi nataka nikupe, ni ya tangazo.
Mm.
Kwa hiyo tukaongea, baada ya hapo ukatokea msiba, tukakutana msibani.
Mm.
Nilikuwa nalia msibani.
Mm.
Nakumbuka yeye ndo alinibembeleza akaniambia usilie Lulu bwana, usilie, unahuzunika hivi. Basi kwa ilikuwa ni moment ambayo I didn't know kwamba leo nalia na Ruge, kesho nitalia kwa ajili ya Ephraim. Kwa hiyo yeah.
Yeah, actually pole sana. Lakini kitu gani ambacho unakimisi sana kwa Ephraim?
Ni mcheshi, ni mtu ambaye ni mcheshi. Mi sikupata nafasi ya kusema nakaa naye sana kama naonana naye each and every day, lakini he's such a good person kwangu sababu kila nikikutana naye anaongea na mimi vizuri, tunaongea vizuri, ananishauri, ananipenda kama mdogo wake.
Mm.
That's all. Kwa hiyo upendo ule, kipindi ambacho tuko kwenye fiesta cha matangazo ya fiesta tulikuwa naye.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mcheshi, ukikaa naye anachekesha. Kwa hiyo anapenda kuongea sana, anapenda yani ukiwa off mood ya kuchekesha ukae sawa. Yani he's such a good person kwa kweli. Ni mtu mzuri sana.
Yes, umekuwa mwanafamilia wa Clouds muda mrefu sana na wengi tumekujua kupitia Clouds. Actually hata mimi nimekujua sana kupitia Clouds. Una neno gani la kuambia watu ambao wana negative comment na Clouds Media Group?
Kiukweli mtu yote mwenye negative comment hatuwezi kumfanya chochote au mimi siwezi kumfanya chochote kwa sababu huwezi kuzuia mawazo ya mtu.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana fikra zake. Lakini kuna negative zingine ambazo sisi tunazichukua kama ni kweli tunazirekebisha, na kuna negative zingine huwezi kupambana nazo.
Mm.
Kwa sisi kama mimi ninavyoona labda mtu anaiongelea vibaya au anaongelea nini, maybe kwa sababu hawajaona matunda yake, lakini kwa mimi kwangu ni kitu kikubwa sana na wanamaanisha vitu vingi sana.
Jinsi gani? Yeah.
Naweza kusema kwamba Clouds is my family, ni familia yangu, imenikunza toka naanza, lakini haimaanishi kwamba media zingine siziheshimu au siko nazo karibu.
Mm. Mm.
Niko nao karibu sana na ninawapenda sana, ila naweza kusema kwamba Clouds ni watu ambao wamenisupport since naanza, pamoja na vitu vyote, maneno yote walikuwa wanatolewa juu yangu, lakini still walikuwa wanaendelea kunisupport.
Mm.
Kwa hiyo watu ambao wananisupport, mtu mwingine kuto kuona hilo, na sio mimi tu, Clouds wameibua watu wengi Watu wengi sana wamepitia mikononi mwa Clouds ambao mimi mwenyewe pia nilikuwa nawaona kupitia Clouds kipindi hata ambapo mimi sijaanza mziki. Kwa hiyo mtu yote kuongea negative comments ni yeye mwenyewe kajisikia, lakini kuna watu ambao wengi wanaongea positive. Kwa kama kuna watu wa positive, mimi napenda sana kuchukua mawazo chanya kuliko hasi. Kwa hiyo unaweza ukafanya ukadili na yale mawazo chanya ukatengeneza nguvu kubwa ambayo inaweza ikasababisha kudilute hii hasi ambayo iko huku.
Yeah.
Kwa hiyo sio lazima kila negative uifuatilishe.
Yeah, LuLu Diva, umekuwa moja kati ya interview ambazo ulikuwa unazifanya unazungumzia kwamba LuLu Diva amehaso, amehaso, amehaso. Na je, Clouds ndo walionyesha kipaji chako effectively kwamba sasa unaenda kupata ile heshima kwenye public eyes au sehemu nyingine?
LuLu Diva kukua kwake hakuna nguvu ya sehemu moja. Amekuwa katika nguvu ya watu wengi na sapoti ya watu tofauti tofauti.
Yeah.
Ukiongelea Clouds ni moja ya watu wengi ambao wameweza ya platform ambao nimeweza kukua, umeelewa?
Platform, yeah.
Nimepitia mikononi mwa watu wengi, support ya watu wengi, na ndio maana naambua katika wengi tunashinda, katika wengi tunakuwa. Naelewa? Nikisema hapa nimekuwa kwa sababu ya kitu fulani, basi wale wengine wote watajiona kwamba walifanya nothing, lakini kuna wengi waliweka nguvu zao na lakini pia platform pia ambayo imeweza kunisaidia pia ni Clouds, siwezi kusahau kukataa, lakini pia kuna watu wengi, kuna media nyingi zilitoa support zao juu yangu. Kwa hiyo wote nawaheshimu na kuwapenda na ninaomba support zao, na pia niko pamoja na CMG katika kipindi chao hiki kigumu.
Sisi kama The Minutes tuna appreciate mziki wako, lakini pia pole kwa kipindi hiki kigumu. Neno moja la upendo kwa Watanzania ambao wanakuangalia right now.
Kiukweli mimi nawapenda sana tu, tuombeane, na kama tunapendana tupendane tukiwa tuko hai, tukiwa tuna uwezo wa kufurahia upendo wetu ambao tunaonyeshana. Tusisubiri kesho, kesho kutwa mtu hayupo ndo tunaanza kumwaga sifa nyingi, na wakati nyuma mlikuwa msalimiani, hamuongei au mnachukiana, unamuona hivi. Kwa hiyo kama tunapendana, kama una nafasi ya kumuonyesha mtu upendo, let us show up leo tukiwa hai, nikiwa na pumzi. Hata wewe unayenipenda, nipende nikiwa na kuona. Usinipende nikiwa nimelala, siwezi kusikia wala kuona wala siwezi kufanya chochote, kwa sababu nitakuwa sijui chochote kinachoendelea. Maybe kama tunajua, lakini itakuwa haina maana tena. For real, yeah.
Kuna project mpya ya LuLu Diva soon?
Yani project zipo nyingi tu kwa kweli zinakuja, lakini kwa this time nahitaji kudili sana na nidili kwanza na vitu ambavyo vinatuumiza kichwa, lakini project zipo nyingi zinakuja, na nilikuwa nimeplan kwa ajili ya project, kutoa project mpya, lakini kulivyotokea haya matatizo kiukweli na I need time kidogo, alafu tuendelee tena back for the business.
Kuna maneno gani ambayo unayakumbuka sana kwa marehemu bosi wetu, mwana familia yetu Ruge Mutahaba?
Yani kwanza kitendo cha kumtaja tu Ruge Mutahaba, I feel like crying kwa sababu nakumbuka vitu vingi sana, yani vitu vingi sana, ameongea vitu vingi, lakini kwanza kabisa ni vitu kama vitatu au viwili. Cha kwanza alikuwa anapenda sana kusema kwamba lazima upambane katika maisha, lazima upigane uwe mwezi au nyota, uwe nyota, yani upigane uwe nyota, na kama ukishindwa kupigana kuwa nyota, basi at least uwe kimondo. Unajua kile kimondo, sijui kimondo, I don't know, kimono, I don't know. Kile ni kipande cha nyota. Kwa at least upigane ufikie malengo, yani hata kama hutofikia malengo, at least ufikie katika level ambayo inakaribia malengo.
Level fulani.
Yani sawa sawa unavyosema kwamba uongo lakini unaofanana na kweli.
No, kweli, yeah.
Yes, kwa unaweza ukapambana ili kufikia malengo, lakini yakawa sio malengo uliyoyataka, lakini yanafanana na malengo ambayo ulikuwa nayo.
Alikuwa nayo.
Na kitu kingine alisema kwamba ndoto katika binadamu au mtu yoyote, ambao mimi ndo ninaamini sana, ni kwamba alisema ndoto katika binadamu yoyote au mwanadamu mpiganaji, unatakiwa uwe na ndoto ambayo inakunyima usingizi.
Sawa, ndoto ambayo inakunyima usingizi sio ile ndoto ambayo unalala na unaota. Ndoto ambayo itakufanya wewe ukose kulala, itakufanya wewe ukose usingizi. Ile ndo ndoto, sio ndoto wewe umelala, umekaa, umelala, umeamka, umeota usiku. No, ile ndoto ambayo itakufanya wewe ushindwe kulala usiku, ile ndio ndoto ambayo unataka kupigana nayo. Kwa hiyo kama una ndoto zako, unataka kufikia malengo, lazima ukose usingizi, kwamba kitu kinakuumiza kichwa, kwamba hiki all the time wewe unafikiria na target, na ujue kabisa mimi nahitaji nini in this world.
All the time.
Lazima ujue kwamba unahitaji nini na unapaswa upate nini. Ukishajua unachokihitaji, it's easy kuweza kukifikia au kufikia malengo. Huwezi kufikia malengo ambayo wewe hujayapanga au huyajui.
Yeah.
Yes. That's what I remember, na nitamwenzi katika kila ambacho amekisema kwa kukifata na kukifanya. Nadhani nitakuwa nimemwenzi vizuri sana. Yeah.
Thank you so much.
Yeah, thank you too.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.